Yake Mungu akitaka jambo liwe naliambia tu kuwa na linakuwa. Basi hivyo hivyo alisema safari ya Israa na Miiraji kuwa na ikawa kwa muda apendao mwenyewe. Ndio maana ulama ulbalagha wakasema lamma qala asra biabdihi laylan, yani ba'dun min al-layl. Laylan kwa nakira ni juz'un min al-layl, ni kifungu kidogo katika usiku. Haikuwa 24 hours, ilikuwa ni muda mchache sana ndani ya usiku. Safari hii ilichukua place, ilichukua nafasi yake. Tizama Sayyiduna Muhammad alionyeshwa nini? Moja katika aloyaona, Mwenyezi Mungu asema linuriyahu min ayatina, tunataka tumuonyeshe alama zetu. Aliona moto, aliona pepo, aliona mito, aliona Sidratul Muntaha, mkunazi ambao kila kitu kinachotoka chini kinakomea hapo hapo, hapafikiwi na mtu yoyote mwingine. Alifika Mtume mpaka Jibril alipofika sehemu ile, kwa pawa iliyokuwa pale hakuweza tena kupiga ubawa, akaruka. Na hapa ndipo Mtume alipopata fursa ya kuuona mwili na maumbile ya Jibril mara ya pili katika sura alomuumba Mungu. Qur'ani inasema katika Suratu Najmi, walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Alimuona tena Muhammad kumuona Jibril kwa mara ya pili hapo Sidratil Muntaha. Anasema fa idha bijibrila, nikamuona Jibril, Mwenyezi Mungu khalaqahu, amemuumba maumbile yake, lahu 600 janah, ana mbawa 600. 600 hizo ma baina janahin ila janahin kama baina as-samai wal ard, baina ya ubawa mpaka ubawa mwingine masafa yake ni kama baina ya mbingu na ardhi. Jibril kiumbe mkubwa, Mtume anamuona kwa jicho lake, lakini kwa nguvu ilokuwepo pale mahali walipofika, Bwana Mtume anasema fa idha bijibrila kalhilsi albali, nikamuona alivyoshindwa na nguvu ya pawa iliyokuwa pale, amekuwa kama pamba iliyomwagiwa maji. Zile mbawa 600 zote na nguvu za Jibril ambaye kasifiwa na Mwenyezi Mungu, dhi quwwatin inda dhil arshi makin allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Nguvu zote hizi Mtume anasema nikamuona kama pamba. Pamba ikiwa kilo 20 kitiwa maji utaona kama ni kidude cha tennis, kile kipira cha imesinyaa imerudi. Ndivyo alivyomuona Mtume kumuona Jibril katika sehemu alipofika. Sehemu hii ina nguvu sana. Hata Ahmad Shauqi akasema asra bika Allahu laylan idh malaikuhu warusulu fil masjidil aqsa ala qadami. Asra bika Allahu laylan idh malaikuhu warusulu fil masjidil aqsa ala qadami. Lamma khatarta bihi iltafu bisayidihim kashuhubi bilbadri au kaljundi bilalami. Salla waraaka minhum kullu dhi khatarin faman yafuz bihabibillahi yatamimi. Hatta balaghta samaan la yutaru laha ala janahin wala yukhta ala qadami. Faqila kullu nabiyyin inda rutbatihi wa ya Muhammadu hadha al-arshu fastalimi. Anasema wewe Muhammad, kwa fadhila alizokupa Mwenyezi Mungu, asra bika Allahu laylan idh malaikuhu warusulu fil masjid al-aqsa, alikupeleka akawakusanya malaika wote, akawakusanya mitume wote na baadhi ya malaika katika msikiti wa Aqsa. Hakuna hata sehemu ya kutia mguu kwa jinsi ulivyojaa. Hafla hii yameandaliwa Muhammad. Lamma khatarta bihi iltafu bisayidihim, na alipofika sehemu ile wakazongea wakamzunguka Mtume. Kashuhubi bilbadri au kaljundi bilalami, kama unavyoona mwezi umezungukwa na nyota, alizungukwa Mtume na ndugu zake na malaika.
Kama unavyoona bendera imezungukwa na jeshi, ndivyo walivyomzunguka Mtume. Kila mmoja anamtizama, anataka kupata baraka ya kutizama uso wa Mtume Muhammad. Wakasali nyuma yake. Faya bakhta man salla waraaka ya Muhammad, ni bahati gani ameipata mtu mwenye kusalishwa na Muhammad? Shauki anasemaje? Waman yafuz bihabibillahi yatamimi, yani waman yatamim bihabibillahi yafuz. Hapa kuna falsafa ya balagha ameitumia, kilichokuwa kitangulizwe kakiacha mwisho na kilichokuwa cha mwisho kakitanguliza. Ilikuwa yaseme waman yafuz bihabibillahi yatamimi, yani mwenye kutaka kufuzu kwa Bwana Mtume Muhammadi awe mtume ndo imamu wake, aswalishwe na Bwana Mtume. Na kweli wameswalishwa. Nyuma yake yuko Jibril, yuko Mikail, nyuma yake yuko Adam, yuko Ibrahim, yuko Musa, nyuma yake kuna kila mtume aliyopata sifa, imamu wao Muhammad ibn Abdullah. Lakini kikubwa zaidi, Shauki anasema hatta balaghta samaan la yutadu laha ala janahin wala yukhta ala qadami. Ulifika mahali mbinguni we Muhammad, mahali ambapo haparukwi kwa ubawa wala hapapigwi msamba kwa mguu ukasema utavuka. Mbawa haifanyi kazi, mguu haufanyi kazi, kwa nguvu na pawa ilokuwa hapo, ndo hapo tunapopazungumzia. Kisha ukafika sehemu ambayo uliona kila mtume mahala pake. Ulimwona Adam katika mbingu ya kwanza, ukamwona ya Yahya na Zakaria katika mbingu ya pili, ukamwona na ndugu yako Yusuf katika mbingu ya tatu, ukamwona na Idris katika mbingu ya nne, ukamwona na Harun katika mbingu ya tano, ukamwona Musa katika mbingu ya sita, ukamwona Sayyiduna Ibrahim katika mbingu ya saba. Kullu nabiyin inda rutbatihi, kila mtume yuko katika position yake. Sasa kwako wewe ni wapi Muhammad? Wewe utakuwa katika mbingu ipi wakati zimemalizika? Qila ya Muhammadu hadha al-arshu fastalimi. Shauki anasema akaambiwa, ewe Muhammad, hapa kuna arshi ya Mwenyezi Mungu, angalau katika mguu wa arshi ya Mungu ng'ang'ania pale, tamassak, igtanimi, patiliza, kamata chini ya arshi ya mguu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad ibn Abdullah alifika mahali ambapo mpaka Jibril hakuweza kufika. Ndugu zangu, Sayyiduna Ibrahim alituachia zawadi, mbali na zawadi alotuletea mtume katika safari ya Isra. Alimwambia, ukirudi huko ardhini, ewe mwanangu, waambie watu wako, inna Ibrahima yaqra'u alaykumus salam, Ibrahim anakusalimieni nyote. Nasi tumepokea salamu za Nabii Ibrahim. Wayaqulu lakum, baada ya salamu anakuambieni, innal jannata, hakika pepo, tibatun turbatuha, mchanga wake unambolea, ni mzuri wa kuoteshwa na kupandwa vitu. Basi wapande vitu katika pepo, waje watumie huku. Wakipanda kitu tu kinastawi. Kwa hiyo waambie watekeleze kilimo cha kupanda miti ya matunda peponi, waje wastarehe matunda yao. Mtume akauliza watapanda vipi? Akawaambia, kawaambie waseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Faman qalaha, mwenye kusema maneno hayo, Mwenyezi Mungu ambata lahu shajaratan fil janna, anamwekea mti wa matunda peponi. Kauli hiyo tu unakwenda kustarehe matunda yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam alirudi katika safari yake hii katika muda ambao ni mdogo sana, na akawa ni mwenye kukaa katika jiwe la Hijri Ismail. Abu Jahali anazunguka anamtizama Muhammadi, hal min jadid, kuna jambo lolote jipya unataka kutueleza? Mtume akasema naam, Lipi? Akasema usriya biya laila, usiku jana nilipelekwa na Mola wangu. Wapi? Akamwambia min huna ila almasjidi alaqsa, nilipelekwa huko Baitul Maqdis. Akamuuliza Muhammad, unanitania? Sehemu ambayo sisi tunakwenda mwezi alafu kurudi tunaupiga mwezi mwingine, miezi miwili, unataka kuniambia umeenda usiku ukapambaukiwa hapa, umerudi kabla hakujachomoza jua? Akaambia naam. Utawaeleza watu wengine kama unavyonieleza mimi nikiwakusanya? Akaambia ndio. Abu Jahli akakusanya watu kwamba njoni, sitaki kushuhudia mimi tu uongo huu, nataka nanyi nyote mpate habari. Watu wakakusanywa, akamwambia Muhammad, waambie. Unasemaje Muhammad? Akasema nimepelekwa usiku wa jana kisha nimepambaukiwa hapa. Watu wakauliza umepelekwa wapi? Akamwambia Baitul Maqdis. Kisha umepambaukiwa? Akamwambia naam. Basi kila mmoja mwenye kupiga kofi kwa stihizai, mwenye kucheza mziki, mwenye kuimba, mwenye kupiga kelele, mwenye kufanya istihzai za aina aina, kila mmoja sema.